Kufuatia hali hiyo, kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo ikatembelea maduka yote kisha kutoa maagizo ya serikali.
Maelekezo ya serikali, wote walionunua simenti kwa shilingi 20,000 na wanauza kwa shilingi 21,000 kwa bei kubwa, wanatakiwa kusitisha mara moja mpaka atakapotoka maelekezo mengine kutoka ngazi ya mkoa kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi kwa wao waliouza simenti kwa shilingi 20,000 badala ya kuuza kwa bei elekezi. Simenti iliyokuwa imejumuliwa muda mrefu kwa bei ya chini na baadaye ikapandishwa kuuzwa 18,000 kwa sababu imesemekana viwanda havizalishi simenti ya kutosha, inatakiwa iendelee kuuzwa kwa shilingi 17,000 kama ilivyokuwa awali na si vinginevyo. Tatu, mfanyabiashara yote anayekwenda kujumua simenti kokote anakokwenda apitie kwanza ofisi ya mkuu wa wilaya ili tujue anaenda kujumua wapi, tuangalie huko anakwenda kujumua ni bei gani. Tunataka tujue tatizo limeanzia chini kwa wananchi kulalamika kwamba simenti imepanda, na wao wanaouza wamejumua wapi, na huyo wakala amechukua kiwanda gani? Kwa sababu viongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu amepita kwenye viwanda mbalimbali akasema simenti haijapanda bei na hakuna kiwanda kilichopandishiwa kodi. Sasa wafanyabiashara wa huku chini wanauza bei kubwa, wanajumua kwa nani huko ambako kuna ni kiwanda gani ambacho simenti imepanda bei?